Ndugu Waislamu, sote tunafahamu na tunaelewa ya kwamba leo tupo katika kuhitimisha yale masiku 10 muhimu, masiku bora, masiku yaliyosheheni na kujaa kila aina ya fadhila, kila aina ya ubora, kila aina ya thawabu. Ala nayo si masiku mengine, ni masiku 10 ya Dhulhijja. Ndugu zangu Waislamu, hii ni neema kubwa, twapasa na yatupasa kila mmoja wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala hadhihi neema, juu ya neema hii, neema ya Uislamu, neema ya kutumwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini neema ya afya, neema ya taifa letu lililosheheni amani na utulivu, taifa pendwa, taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, neema ya rais wake, kiongozi wake mwadilifu na viongozi wake wote waandamizi wanaolilea taifa hili na kutulea sote kwa utulivu, kwa upole na kwa huruma. Taifa ambalo tahta saitarati sayyidati raisa Samia Suluhu Hassan al-umm al-wahida al-farida allati tuqaddimu maslahata sha'biha wa tuqaddimu maslahata al-amma min al-maslahati al-khassa. Taifa ambalo liko chini ya utawala wa kiongozi wake mbora, rais wake mpendwa, rais wake ambaye ana maono ya mbali, Mheshimiwa Rais mama yetu wa kipekee Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kiongozi ambaye anatanguliza maslahi ya taifa lake kwa ujumla, lakini kiongozi ambaye anatanguliza maslahi ya watu wote na hana kutanguliza maslahi ya mtu binafsi. Hani'an lakum wa hani'an li sha'bikum wa hani'an li raisatikum wa hani'an li hukuma Tanzania wa hani'an li makari al-barlamani. Pongezi kwetu sote kama Watanzania, pongezi kwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pongezi kwa wananchi wote, pongezi kwa waumini wa dini zote, na haswa pongezi kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Pongezi kwa kuendelea kudumisha amani na utulivu, na pongezi kwa kumaliza masiku 10 matukufu, masiku ambayo kila mmoja katika sisi anavuna, atavuna kile alichokipanda katika masiku 10 haya matukufu, masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapia katika Suratul Fajri pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fajr, na apa kwa alfajiri inapochomoza, walayali ashri, na nayapia masiku 10 matukufu, washafi'i, na naapia masiku ya shufa. Masiku ya shufa ni siku ya leo, siku ya 10. Shufa ni hesabu inayogawanyika 2, 4, 6, 8, 10 wa hali majara. Walwatri, na kuiapia siku ya 9 ambayo ni siku ya jana kwa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ambayo kila mmoja alitekeleza ahadi na kufanyia kazi mafundisho na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alipowataka watu wafunge sunna ya siku ya 9, wala sio sunna ya watu kusimama Arafa, wala hakuna mafungamano kati ya ibada ya hija na sikukuu ya Idi al-Adha, kwa sababu ibada ya Idi al-Adha na ibada ya Idi al-Fitri zilikuwepo kabla ya kufaradhishwa ibada ya hija. Sasa ukidai kwamba ni saumu ya Arafa, tuambie kipindi ambacho hija ilikuwa Kufaradhishwa, watu walikuwa wakifunga saumu gani? Saumu inayojulikana ni saumu ya siku 9 ya tarehe 9 mwezi 9 pale mlipo ndani ya nchi yenu, kwa mujibu wa muandamo aliyotueleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata al-azza, wa hadhihi kulluha, yote haya mazuri mazuri mema yaliyosheheni ndani ya taifa letu, ndani ya waumini wa dini ya Kiislamu, ndani ya serikali yetu, ndani ya uongozi na utawala bora uliotukuka wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na namna anavyolipigania na kulitetea taifa hili, na namna anavyoleta maendeleo makubwa ambayo wale wenye macho hawaambiwi ona au hawaambiwi tazama, na wale wenye masikio hawaambiwi sikiliza. Haya yanaendana sambamba na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Qur'ani katika Suratul Layl aya ya 19 mpaka 20 kwa kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la, na hana yoyote kutokana na kheri alizozifanya mbalimbali malipo yatakayomtosheleza. Hana, hatuwezi tukamlipa Mheshimiwa Rais, hatuwezi tukawalipa viongozi wetu, hatuwezi tukailipa serikali yetu, hatuwezi tukalilipa bunge letu kwa mema mazuri wanayoyafanya kutufanyia sisi raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, isipokuwa wanafanya kwa kutaraji radhi za Mola wake au radhi za Mola wao, wala saufa yarda, na huenda wao wataridhia malipo stahiki watakayopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kutokana na neema tuliyokuwa nayo nchi ya Tanzania ya amani na utulivu, neema ya upendo, neema ya ushirikiano, neema bora ya utawala mzuri, hii ni neema ambayo katika neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka ndani ya Qur'ani. Katika sura Duha aliposema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema ya Mola wako izungumze. Na maneno haya yanaendana sambamba na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama aliposema Nabii Muhammad, at-tahaddathu bi ni'mati llahi shukr wa tarkuha kufur, kuzungumza, kuielezea neema aliyokujalia Mola wako ni sehemu ya shukrani. Wewe utaonekana ni mja wa shukrani ukizungumza mema yako mazuri yako uliyofanya, yazungumze. Ukizungumza neema ya taifa lako, zungumza neema ya kiongozi wako wa nchi, viongozi wako, zungumza. Atahaddathu bi ni'mati llahi shukr, kuzungumza neema ya Mwenyezi Mungu aliyetunukia jamii kwa kumpata kiongozi mwema, lakini neema aliyoitumikia Mwenyezi Mungu taifa, lakini neema aliyomtumikia Mwenyezi Mungu mmoja wetu yoyote yule katika mahala popote awapo, hiyo ni sehemu ya kuonyesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuacha kuizungumza na kuisimulia neema ambayo Mwenyezi Mungu amekujalieni. Tutakuwa ni sawa na watu wa Bani Israili, kila walipokuwa wakipewa neema wenyewe walikuwa wanaona si lolote si chochote, bali walikitaka wapewe zaidi ya vile walivyokuwa wakiomba. Wa nahnu idh naqulu lakum wa naqulu lana wa naqulu lisayidatina raisa Samia Suluhu Hassan, sisi tunatoa risala, message ya wazi kwetu sote, kwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kila Mtanzania, kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sote tushikamane na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa qul i'malu, ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie watu wako wafanye kazi. Wa qul i'malu, waambie watu wako, umma wako wafanye kazi. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, basi wakifanya kazi kwa ubora wa kiwango, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataiona kazi. Lakini pia vile vile Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ataiona kazi, lakini pia waumini wale wa kweli, waadilifu, Wenye macho pia vile vile watakuwa ni mashahidi kuona kazi ambayo inayofanywa kati yetu, inayofanywa na viongozi wetu, inayofanywa na rais wetu, inayofanywa na bunge letu, inayofanywa na mahakama zetu, inayofanywa na kiongozi wetu wa Tanzania, Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania. Lakini tunasema ya kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumzia kwamba yoyote anayefanya kazi, Mtume Muhammad yuhibbu ay idha amila ahadukum amalan an yutqina, anapenda kumtazama mmoja wenu anapofanya kazi afanye kazi kwa ubora wa kiwango. Sio almuhimu kujifanyia kazi tu, bora umefanya kazi, ifanye kazi kwa ubora wa kiwango. Maneno wanakulu laka ayatuha sayyida arraisa, tunakwambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama usemi wako unavyosema, al-amalu wal-kifah mustamir, kazi iendelee. Wa hadhihi risalatu wadhiha, hii ni message ya wazi kwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuliombee taifa letu, tujiombee wenyewe, tuiombee nchi yetu, tuiombee serikali yetu, tuwaombee viongozi wetu, tumuombee rais wetu. Kiongozi akisimama vizuri ni sawa na mti uliosimama vizuri. Kiongozi akiyumba ni sawa na mti ulioyumba, basi kile kivuli hakiwezi kikatengemaa kikakaa sawa, nacho ni lazima kitayumba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum.